Are finding their way into the life of our students.
Ikiwa leo ni siku ya kuadhimisha siku ya redio duniani, redio imetambuliwa kuwa chombo muhimu cha mawasiliano humu nchini, haswa katika kuangazia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Takwimu zinaonyesha kuwa Kenya ina zaidi ya redio 300 zilizosajiliwa, hali inayotoa nafasi bora ya kuwafikia wasikilizaji katika pembe zote kwa urahisi. Wanahabari vile vile wameombwa kuyapa kipaumbele masuala yanayowaathiri wananchi na kuheshimu kanuni za uanahabari. Mwanahabari Wanjiku Wanjiru ana taarifa zaidi.
Washikadau katika sekta ya wanahabari wamekusanyika hii leo katika chuo kikuu cha Aga Khan ili kuadhimisha siku ya redio duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu inahusu mchango wa redio katika kuangazia mabadiliko ya tabia nchi. Redio imetambulika kuwa chombo chenye nguvu cha mawasiliano kinachowafikia mamilioni ya watu kote nchini. Kulingana na takwimu za mamlaka ya mawasiliano nchini, kuna takriban redio 315 zilizosajiliwa nchini.
The public services run by the public broadcaster, there are 15 services, radio services run by the public broadcaster. Community stations, we have 85 community radio stations, and the commercial stations, there are 215.
As journalists, our role is not just to report on these issues, but also to ensure our reporting drives solutions, holds policymakers accountable, and informs the public on how they can respond and adapt.
Wakihutubu kwenye hafla hiyo, washikadau hawa wamesisitizia umuhimu wa kuweka na kutekeleza sera zinazohakikishia uwajibikaji katika utangazaji wa redio, hasa katika suala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Radio should be used for the public good, not for advancing personal, political, or commercial interests at the expense of truth and national unity.
We need to develop policies around regulation so that the content that is produced by these radio stations are content that is relevant.
Wamekariri pia umuhimu wa ushauri na mafunzo kwa waandishi wa habari kuhusu namna ya kuandaa taarifa za uhakika na zinazotoa suluhu ya kudumu ya namna ya kukabili athari za mabadiliko ya hewa.
And if we harness its full potential, we can mobilize communities to protect and preserve our environment.
We will over trivialize good quality radio if we flood the market with poor quality, poor trained, and poor remunerated people.
Tunapoadhimisha siku hii, tunakumbushwa dhamani kubwa ya redio katika kuwafahamisha na kuelimisha wananchi wote ulimwenguni. Wanjiku Wanjiru, Runinga ya KTN.